Tazama jinsi mtoto wa Paula anavyozidi kuwa mrembo jamani. Kwa wale ambao walikuwa wanasema Paula hajafanana na mtoto wake, haya, video clip hii hapa inawaumbua watu kabisa. Yaani utafikiri ni mtu na mdogo wake. Wengine wameanza kumpongeza Paula kwa kupata mtoto wa kike. Unafahamu hata Kajala akisimama na Paula kuna namna unaweza usiseme kwamba ni mtu na yes, ni mtu na mtoto wake. Yaani wengine wanatafsiri kama ni mtu na mdogo wake kwa sababu namna ambavyo Kajala alivyo, mwili wake ni wa kawaida, ndio maana Harmonize aliimbaga kwamba miaka nenda rudi hazeeki. Yaani Kajala unavyomuona ndio vile vile tangu miaka hiyo watu waanze kumfahamu mpaka sasa hivi. Kuna namna tu ukimtazama ndio hivyo hivyo. Na ndicho ambacho watu wengi sana wanakitazamia kuja kukiona kwa Paula pamoja na binti yake Amara. Watu wengi sana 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 waliona kwamba Paula akishakuwa na mtoto basi kwenye game atapotea, basi atakuwa mama tena, urembo utatoweka, basi sijui kimepanda kimeshuka nini, lakini mtoto wake tu mwenyewe mara baada ya kumweka kwenye mitandao ya kijamii limekuwa ni shangwe kubwa kweli kweli. Yaani watoto wa watu wengi sana wamekuwa wakimpenda sana huyu mtoto kumtazama, lakini kaone jinsi namna ambavyo kanazidi kukua. Kuna story ambayo nilikusogezea siku za hivi karibuni za huyu mtoto akiwa anakula mwenyewe. Yes, kuna namna tu yani anakuwa kiasi cha kwamba anapendelea kula. Yani mtoto wa Paula kwenye swala la kula humtoi kabisa. Yani anapenda kula lakini zaidi kula mwenyewe katika umri wa mwaka mmoja aliokuwa nao. Lakini watu wengine wameshaanza kukasifia kwamba ni moja kati ya mtoto mpole, hasa ukijaribu kuitazama hii post hapa. Watu wengi sana wanamsifia mtoto wa Nandy yule Naya kwamba ndiye katoto kapole, ukiachana na watoto wengine hawa ambao tumewaona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hii posti hapa kuna namna ukimtazama huyu mtoto unamuona kabisa ni katoto kapole, lakini ukitazama lips, ukitazama macho, ukitazama na hata namna sura ilivyo, duara yake ama pembe za sura yake ni Paula mtupu. Yaani ni Paula mtupu. Huyu hapa ni mdogo wake Paula jamani. Watu wameweza kucomment hivyo, huku wengine wakimsifia sana Paula, huku wengine wakitamani na wao waweze kupata mtoto. Jamani, kupata mtoto sio shida. Wanasemaga kuzaa sio shida, shida kulea. Na Paula sasa hivi unaweza kumuona ni mwenye furaha mitandaoni, lakini kuna namna anapitia kashikashi nyingi sana kwenye malezi mpaka mtoto wake aje kukua huko. Yaani kuna baadhi ya vitu anakuwa amesha vi experience vingi sana. Lakini ukiachana na hilo, tayari ni atamshukuru Mungu kwamba mtoto wangu hapa alipofikia basi ni heri ama ni jambo jema ama ni nini. Sasa kuna hii posti ambayo inaonekana, of course imepostiwa kwenye moja ya page huko Instagram siku za hivi karibuni, inamuonyesha Paula akiwa na mtoto wake. Mtoto wake yuko serious kweli kweli, na sasa hivi ameshazoea kamera, maana ukiwa mtoto wa star jamani, inabidi tuzoeege tu kamera kwa sababu kila muda ni zitakupiga tu, yani kila muda utarekodiwa. Lakini ameonekana yuko serious, watu wanafikiria kwamba huyu mtoto anawaza nini. Yani alivyo, yani umuoni kabisa, yani umuoni akifocus na kamera, umuoni akicheka, umuoni akihangaika, yani ni kama kuna kitu ambacho anakifikiria. Hata anasema jamani, haka katoto kanawaza nini? Yani kanawaza nini? Kama huyu hapa alicomment akasema sijui Amara anafikiria nini jamani, ila nakapenda haka katoto. Yes, anajiuliza kwamba hivi hapo Amara sasa alipo ni kitu gani anachofikiria, wakati yeye ni mtu ambaye analishwa, yani hajui hata anachokivaa, yeye ni kuveshwa, ni kulishwa, bana, yani anachokifikiria ama kukiwaza ni nini. Lakini mwingine amecomment akasema hapo kashiba, maana kilio cha Amara ni njaa. Lakini mwingine amecomment akasema Paula mrembo sana bana, mashallah. Lakini mwingine amecomment akasema jamani, Amara ni mrembo, ni mrembo. Huyu anasema mtoto anampenda huyu. Huyu anasema wazuri mashallah, yani mtoto pamoja na mama wote ni wazuri, yani wanapendeza. Huyu akasema karembo kenyewe. Lakini mwingine akasema mama yake kwisha kazi, wanafanana balaa. Yani kwamba naye pia amenyoosha mikono juu kwamba huyu mtoto kweli kabisa amefanana na mama. Yani amefanana, ni Paula amefanana na mtoto wake. Lakini mwingine amecomment akasema mtoto amependeza, amekaa sawa, mwili hajachakachuliwa. Jamani, kuna kuchakachuliwa mwili. Huyu anasema hongera mwaya kwa kupata mtoto. Huyu anasema Marioo is winning life. Unaona, yani kwamba Marioo tayari ameshayapatia maisha kwa sababu ana mke mrembo, lakini zaidi huyo mke amemzalia mtoto mrembo, binti mrembo kweli kweli. Huyu anasema vizuri vina mvuto vyote viwili. Unaona, anasema Mama Amara na Amara. Mwingine anasema hiki kitoto mbona kizuri hivi jamani, da hadi raha. Huyu anasema kajizaa mzuri mtoto. Kuna wengine walivyoona Paula anachelewa kumweka mtoto mitandaoni walikuwa wanajua labda pengine si hivyo, na ni vile ambavyo alikuwa pia ukimwangalia kwenye picha zake hata kama sura tulikuwa tuonyeshwi, mara amevalishwa kofia, mara sijui amevalishwa kitambaa kichwani, ukasema jamani, huyu mtoto ni ana kasoro, ni mlemavu ama ni kwa nini? Yaani watu wengi sana unajua walikuwa wanajiuliza kwa kitu, kwa sababu watu wengi hawakuexpect kwamba hivyo kwamba ni Paula atamficha mtoto kwa kipindi chote hiko ama ni nini. Unaona, kwa kawa wanaiona kama pengine tu yani ni mtoto ambaye pengine kafanana sana na Marioo ama ni nini hivyo, lakini ni katoto karembo kweli kweli. Huyu anasema Amara kazuri sana jamani, wamemkera nini jamani, ni kama amekasirika. Huyu anasema binti huyu sasa tumepata watoto wa 2000 Amara yake. Unaona, huyu anasema Amara anawaza uchumi wa nchi. Amara alivyo yani ni kama anawazawaza. Huyu anasema Amara kafanana na baba yake na bibi yake. Huyu anasema Amara ni mrembo. Ehe, huyu anasema afuge mbwa hapo, la sivyo. Yaani kwamba inabidi Paula na Marioo waweze kufuga mbwa kwa sababu mtoto ni mrembo huyu. Akishaanza kukua kua huko basi kuna namna watu wataanza kupieni, kuanza kumvizia vizia, yani kufanya nini, kutaka tu kumharibu binti wa watu na hivyo. Jamani, haya kuna wengine wanaomba uzima ili waendelee kushuhudia makuzi ya huyu mtoto, kwa sababu kama mtoto wa mwaka mmoja sasa hivi una miaka 30, just imagine mtoto akiwa na miaka 20 na ngapi huko una miaka 50. Haya jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Kwa hiyo watu wengi sana wanatamani kuona huyu mtoto, yani wanatamani tu kuendelea kumuona huyu mtoto makuzi yake yatakuwaje, vitu ambavyo ataenda atavifanya hivyo hivyo, ataishi maisha gani, nini hivyo. Japo atakapokuwa mkubwa tena sio kwamba atairani mama ama baba, kaunti ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo inategemeana kama ni atapendelea kuwa mtu wa mitandao ama hapendelei kuwa mtu wa mitandao. By the way, una mtazamo gani kwenye posti hizi za mtoto wa Paula? Paula huyu hapa pamoja na binti yake. Watu wanasema kwamba yani Paula kajiza. Ukimtazama mtoto wa Paula ni kitu gani ambacho unakiona? Je, ni kafanana Paula au kafanana Marioo au kafanana bibi ambaye ni Kajala, kafanana babu ambaye ni P Funk? Lakini kwa upande mwingine jamani, kwa upande mwingine waja wanasema kwamba katoto kana asili ya upole, yani kapo na usiriazi, licha ya kwamba watu wengi sana huwa wanamsifia mtoto wa Wanandi yule naye kwamba ndiye mpole zaidi, lakini huyu mtoto naye pia yani anaga mambo mengi. Yani kama hapo angekuwa mtoto mwingine basi angeanza kuongea ongea ama hataki kamera au anataka kushika hiyo simu, lakini ametulia, ni kama hajui vile kama anarekodiwa, yani hajui, ni kama anafikiria vitu vyake tu kichwani huko, yani hana hata habari namna ambavyo alivyo. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.